Ni nani atakaouzima mwanya huu wa kisiasa unaoachwa na Rais Mwai Kibaki katika mkoa wa Kati?
Kwanza mi nasema asante sana kwenu watu wa Othaya kwa sababu mmekuwa watu mmetulia, mmekuwa wavumilivu na mmeturuhusu tufanye kazi pamoja.
Tumemwona Njenga Karume akitawazwa kama mzee wa jamii ya Wakikuyu. Raila Odinga amekuwa akishiriki katika densi za kisiasa na matajiri mkoani humu, na baadhi wamerudisha hisani kwa kumkaribisha mezani. Ni vitendo kama hivi ndivyo vinavyoibua hisia kuwa baadhi ya mabwenyenye wenye ushawishi wa kisiasa mkoani Kati wanaegemea upande wa Raila Odinga.
Mr. Prime Minister, una nguvu, saidia sisi, okoa sisi, na sisi tutakufuata. Na ukisikia tukisema namna hiyo, si mchezo, si mchezo.
Wachanganuzi wa kisiasa wanasema mahitaji makuu ya matajiri wa Mlima Kenya ni kuhakikisha yeyote aliye madarakani atakuwa ni mlinzi wa mali yao. Swala sasa ni iwapo matajiri wa mkoa huu wa Kati wanaegemea upande wa Raila Odinga. Ni nini sababu yake kwa sasa? Je, ataweza kulinda mali au kujali masilahi ya matajiri hawa? Na wao watamsaidia kukua mlima huu wa kisiasa mkoani Kati?
Lakini katika njia za kuhifadhi ile mali ya mabepari wa Kikuyu, Raila anaonekana kwamba ataingia pale, kama kuna mabanki ambao ni wa Kikuyu atanyorosha.
Katiba yenyewe imesema kuwa hakuna mtu atakaye nyang'anywa mali yake pasi na sababu ya kisheria.
Pale Njenga Karume alipotawazwa kama mzee wa Gema, alionekana kuwaalika wazee kutoka hata jamii ya Waluo, ishara nyingine ya kuimarika kwa uhusiano wa mabwenyenye wa mkoa wa Kati na Waziri Mkuu Raila Odinga.
Pia inawezekana pia kwamba ni Raila mwenyewe ndio ameanza kufanya hii spin. Raila tunamjua kwamba kwa upande wa kufanya ile spinning, ile ujanja wa kisiasa anaielewa kabisa. Inaweza kuwa ndio ameenda pale akachanganya mambo, akachukua mabepari hapa akasema buseme namna hii.
Na kwa kuwa siasa ni kama karata, na wale walio mezani tu ndio wanapocheza wanaelewa, ukitupa kadi hii utakuwa umepata, na ukirusha nyingine ule wako utakuwa umekosa, huku wakionekana kumvutia Raila Odinga upande wao. Wajuzi wa siasa wanasema kuna uwezekano mkubwa kuna zile karata ambazo zimefichwa chini ya meza, hazichezwi hadharani.
Ile kiboko ya Raila Odinga, kiboko ambayo imetengenezwa na imepakwa mafuta na hawa mabepari wa Kikuyu, ni Raphael Tuju. Hata inawezekana kwamba Raphael Tuju alikuwa ni project ambayo ilifikiriwa pale State House. Wakasema hii mambo mikakati tuangalie tuone tunaweza kutengeneza hii Raila namna gani.
Ati ya kumkumbatia waziri mkuu moja kwa moja pia inatokana na zile fikra kuwa hapa ukicheza ngoma tofauti na wenyeji wa mkoa huu ni kuwa utatengwa kisiasa.
Mimi ni mdhoniwa wa nyinyi hapa, mtoto yangu amechukua msichana kutoka hapa, si mimi niko mwenyeji.
He is your friend. He's a man of action. He's a man of God. He is one of us. You can no longer call him a spoiler or a traitor. He's a friend of Kiambaa, of Central Province. He's a friend to everybody.
Na tukijua wewe unaingia kwa Wakikuyu bila kwenda kupitia kwa Uhuru, sisi tutatoanga wewe kwa siasa.
Iwapo basi ni lile swala la kuchunga mali, Uhuru Kenyatta, familia yake ni yenye utajiri mkubwa, ameorodheshwa na jarida moja la Marekani la Forbes kama nambari 26 Afrika kwa utajiri. Hivyo basi utajiuliza kwa nini mabwenyenye wanatupa macho yao mbali kwa waziri mkuu.
Unajua mabepari wa Mount Kenya, nafikiri wakiangalia wanasema Uhuru pengine ndiye ambaye anaweza kuwa atahifadhi mali zao. Lakini wanasema tukimweka Mkikuyu baada ya Kibaki itaharibu nchi. Kwa hivyo pengine watafute candidate 1B.
Wachanganuzi hawa wa kisiasa pia wanasema sababu nyingine inayowafanya matajiri hao wasiojitoa kimasomaso kumuunga mkono Raila Odinga moja kwa moja ni Rais Mwai Kibaki.
Na tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa makofi.
Ingawa Kibaki amekataa katakata kutangaza mrithi wake, uhusiano wake na Uhuru Kenyatta sio jambo la siri, na baadhi wanasema ashakata kauli, ingawa hasemi kwa maneno, anasema kwa vitendo.
Yaani hata nikimaliza siku zangu pale, mimi siendi popote na kwenda wapi.
Na tena Rais Mwai Kibaki alipoelekea mkoani Rift Valley juzi, alikuwa na mawili matatu kusema kuhusiana na muungano wa G7, muungano unaohusishwa na viongozi wengi akiwemo Uhuru Kenyatta.
And for those of us who are in leadership, we want to copy and we want to learn from what you have done.
Na hiyo ndiyo jambo la maana. Hiyo si yale inasemwa na mtu ati mtu anakuambia wewe pita huko, endelea huko, endelea pande hiyo. Hiyo haitoshi, haitoshi. Jambo linalotufaa sisi, na mimi naungana na hiyo kamilifu, ni ile tumeshaelezwa hapa na Bwana Ruto ametueleza, au mkusikia?
Unajua kuna ile conspiracy ambayo iko pale, na ile conspiracy ni ya kwamba tukiingia pale jamii zetu lazima hii mambo ikae hapa hapa. Ndiposa Moi alikuwa ampatie Uhuru Kenyatta, alafu Kibaki alikuwa ampatie, lazima ampatie Uhuru Kenyatta kama kutakuwa mtu mwingine. Alafu Uhuru Kenyatta akiingia pale pengine atampatia mtoto wa Kibaki, alafu naye mtoto wa Kibaki amrudishie mjukuu wa mzee Moi. Hii ni mambo kwa sababu watu wanafikiri ya kwamba hizi viti ni zao, wametengeneza dynasty.
Na huo sasa ndio ukuta wa kisiasa ambao wanasiasa wengi wanajaribu kuuvunja, na kama hauna wa kukwambia wewe tosha, inakulazimu kuanzia hatua ya kwanza, kupanda, kupalilia na kisha kusubiri kuvuna matunda unayopenda.
Mimi sitaki watu wa Nyeri na watu wa Central Province wadhani kwamba Stephen Kalonzo Musyoka is pleading a sense of entitlement. At is entitled because alijaribu kuungana na President Kibaki, he feels a sense of entitlement. Far from it.
Iwe ni utajiri au ni kulindwa kwa maslahi, ni mwaka wa siasa, na sio wote walioabiri basi watashuka katika kituo cha mabasi. Purity Mwambia, makala ya Kinyang'anyiro mwaka 2012.